Hiyo ndio mitihani.
Mume wangu. Ni nini? Huyo ndo mgonjwa?
Kwani kuna kitu kibaya gani ambacho umekiona?
Kwa nini umekumbatiana? Wewe umeniaga nyumbani kuja kuangalia mgonjwa. Unakuja kumkumbatia?
Lakini dada,
Koma. Huyu sio shemeji yako, unamjua kabisa ni shemeji yako. Kwa nini unamkumbatia?
sio hivyo.
Wewe.
Ungetusikiliza basi.
Umefuata kuja kumwangalia mgonjwa au umekuja kufuata mapenzi?
Mke wangu una panic sana. Una panic mno yani.
Wewe. Na paniki kitu gani? Umekuja kumwangalia mgonjwa na kuuliza huyu ndo mgonjwa? Eh? Sina kuuliza wewe, huyu ndo mgonjwa?
Dada, tusikilize basi.
Dada nini koma? Nimekwambia usinijibu. Koma kabisa. Unanijua kabisa. Unajua kabisa huyu ni mume wangu. Kwa nini unamkumbatia? Wewe unauguza mgonjwa unakuja kumkumbatia shemeji yako. Eh?
Mke wangu, naomba unisikilize.
Wewe, sijapenda hicho kitu. Sijapenda kabisa. Sijapenda.
Sasa unaelekea wapi?
Dada.
Eh?
Kwa unafikiria kama alivyofikiria dada?
Ah, mimi sijui. Kwanza sielewi kimetokea nini hapa.
Hujui nini? Kwa unaamini kabisa? Na wewe ndio wale wale muone tu.
Mjukuu wangu, muda umefika sasa wa kwenda kumchukua mama yako, alafu pale tuweke taswira kama ya mgomba. Wale wanaomuuguza kila wakimuona, wakiangalia pale wanajua ni yeye. Tuishi maisha ya kifahari ya kitajiri.
Sawa bibi, hiyo ni kazi ndogo. Mimi mwenyewe hiyo kazi naweza kuifanya.
Ah, wewe nataka umshinde Nyakanga? Bado sijakukabidhi vitu vyote rasmi, ila ikifika muda utakuwa unafanya kazi peke yako nikiwa nimechoka. Sasa hivi si bado unaniona nina nguvu? Kwa hiyo tulia, kila kazi tutakuwa tunafanya wote. Sawa mjukuu wangu?
Sawa bibi.
Safi sana, ni vizuri.
Mke wangu. Mke wangu.
Niache.
Mke wangu, tafadhali. Yale ya jana imepita mke wangu.
Nimekwambia sitaki usumbufu, niache bwana.
Geuka basi nikueleze.
Nimekwambia niache. Sitaki usumbufu.
Nataka nikueleze jinsi ilivyotokea jana. Tafadhali mke wangu.
Unasemaje?
Mke wangu, unajua una hasira sana. Lakini kwa kile ulichokiona jana hakuna kilichoendelea. Mimi nilikuwa na mplizi tu. Alikuwa anaumia sana kuhusu dada yake.
Hivi kweli mmekumbatiana kabisa afu unaambia kuna kweli? Ingekuwa wewe je? Mimi nimefanya hayo madudu, yani nimesimama na mwanaume tunakumbatiana, tunaongea mambo ya kimahaba, sijui mnafanyaje. Ungejisikiaje?
Hapana mke wangu. Hakuna ukweli wote. Swala la dada yake kuumwa limemuumiza mno. Tafadhali naomba unielewe.
Kwa hiyo ulikuwa unambembeleza vile kwa mahaba.
Mke wangu, tafadhali naomba unielewe. Hakuna kitu chochote kilichotokea jana. Lakini kama nimekosea naomba unisamehe. Tambua ya kwamba hakuna ukweli wowote. Umenielewa mke wangu?
Nimekuelewa, lakini hili jambo lazima nimwambie mama.
Sasa mama wa kazi gani? Na hili swala mimi nishakueleza, tunamalizana wenyewe.
Hamna, hili jambo lazima nimwambie mama kwa sababu nyie mapenzi mmeanza jana, mmeanza muda mrefu. Ujali mmefika kihatua ile ya kukumbatiana mnaongea mambo ya kimahaba, mmeanza muda.
Hili swala nadhani limeisha. Naomba unisamehe kwa kile kilichotokea basi.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini mimi lazima nikueleze.
Achana bwana na habari ya mama. Mimi naenda kwenye mizunguko yangu basi.
Sawa.
Habari yako?
Nzuri.
Nimekuja hapa, kuna vimaneno navisikia sikia vya chini chini ya kuwa kwamba unatoka.
Na mume wa dada yako. Sasa hata na mimi kwa solution nilowakuta ile umelala kabisa ndani, yaani kwenye kifua cha mwanaume, cha shemeji yako. Hata mimi naamini kwamba ya kweli anaongeleka.
Hivyo una akili wewe? Una akili na kuuliza? Hivi katika akili yako inasema kabisa kama mimi naweza nikatoka na shemeji? Lione vile. Eti kabisa ninaongea, eti nathibitisha na ninaamini. Unachokiamini wewe nini? Kaa jinga, ovyo. Sasa tu nikwambie. Mimi na Shem tulikuwa tuna mpango wa kumpeleka dada hospitali. Tumeingia ndani ili tumnyanyue, tumpeleke hospitali. Lakini kila tunavyomnyanyua abanduki. Tumejitahidi hadi tumechoka, abanduki. Mimi ndo nikatoka nje kwenda kulia. Katika kulia Shem ndo akaona nikumbatie. Nikuniliwaza tu. Sasa sioni cha ajabu ni nini.
Umelala kabisa umezama kwenye kifua chake. Hata mimi kwa maneno ambayo anasemwa naamini ni ya kweli, maana
Hapo sawa, mimi nimekosea na akili nimekosea. Lakini siwezi kutoka na shemeji mimi. Namheshimu dada. Siwezi kufanya huo ujinga. Acha kuamini ujinga. Pumbavu. Toka huko mambo wako.
Mama, yani nimechoka, nimechoka. Mimi namkuta Tamika amemkumbatia mme wangu tena mama kimahaba.
Hebu kwanza, mbona mbio mbio hata salamu usalimii?
Mama, nimechanganyikiwa. Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Yaani mama, mimi sijakipenda kile kitendo. Anamkumbatia kabisa shemeji yake Tamika, anajua kabisa ni mme wangu mimi. Anakuja anamkumbatia.
Na bado utamkuta kitandani. Leo umemkuta umemkumbatia, kesho utamkuta yuko kitandani. Kwa sababu ya huo uzuzu wako, kila nikikwambia tufanye kazi pamoja hutaki. Sasa yatakukuta zaidi ya hayo ulioyaona leo.
Mama, nimekuja kwako, naomba unisaidie.
Nikusaidie vipi? Ukitaka nikusaidie kuwa upande wangu, ufanye kazi zangu ninazotaka, nitakusaidia. Huyo Tamika, huyo mume wako wala hawanishindi mimi. Ukitaka huo upande wangu, kazi zangu tufanye wote.
Mama, mimi niko tayari.
Uko tayari kufanya kazi na mimi?
Niko tayari mama.
Kazi yenyewe inaanza kesho asubuhi, uje, kuna kazi nitakupa. Hao wote hawanibabaishi na kila kitu kinachofanyika ninakijua, ila nilikuwa kwanza nakuacha. Yatakapokufika najua utakuja. Umenielewa?
Ah, sawa mama.
We nyamaza, hata usilie. Huyo Tamika, huyo mme wake, nani wote nitawafundisha adabu.
Sawa.
Nenda zako nyumbani, kafanye shughuli zako, kesho asubuhi njoo.
Sawa.
Shemeji. Unajua kwa situation ambayo tumekutana nao siku zile, mtoto kakaa kifuani shemeji, kuna vimaneno maneno vidogo vidogo navisikia ya kuwa kwamba unatamika yule unatoka naye.
Ama kweli mbea haulizwi. Hivi shemeji, kwa nini unapenda maneno vidogo dogo vya umbea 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 umbea? Mimi nawezaje kutoka na shemeji yangu?
Shemeji, kwani haiwezekani? Hata mimi naweza tamaa zangu zikanituma, nikawa na mke wangu, nikagongea kidogo, nikachiti pembeni, katia vipilipili.
Hiyo inawezekana kwa wale ambao wapumbavu wasiojielewa, lakini kwa mimi hapana. Unajua siku ile issue iliyotokea, tulitoka mimi na shemeji tukaingia ndani kweli kwa ajili ya kumwangalia shemeji yetu anayeumwa. Baada ya kutaka kumnyanyua akawa nyanyuki. Sasa tulipotoka alikuwa analia kana kwamba kama kuna mtu alokata tamaa. Sasa mimi ikabidi nimplease, akaja nikamkumbatia, basi ndio hivyo, lakini hakuna kingine chochote.
Umenichekesha hapo, ukamplease mtoto akalala kifuani. Sasa hapo kwa situation ambayo ile tumeikuta pale, kwa haraka haraka hadi mtu anaweza kujua kwamba mke wako, hata mke wako mwenyewe anajua kabisa unanichiti. Lakini kwa maneno ambayo amenieleza Tamika dada yangu, na wewe umenieleza, yamewiana kwamba nimeelewa kwamba nyie hamtoki, lakini kwa mtu kwa haraka haraka ataweza kujua kwamba nyie mnatoka. Lakini sawa, yataisha tu.
Alafu wewe shemeji, mambo yako ya ajabu ajabu sana.
Lazima unajua familia, si lazima tuwe makini na mambo hayo.
Hapana, siwezi bwana kufanya vitu kama hivyo shemeji yangu. Mimi namheshimu sana na wewe unaheshimu. Hamna kingine chochote kinachoendelea hapo shemeji yangu.
Basi sana imani itakaa sawa tu iko kitu.
Kwa hiyo hamna mambo mengine kwamba si mtaa wa pili wa tatu huko.
Ah, hamna.
Hamna shemeji, basi haina noma.
Sawa shemeji.
Habari yako dada? Nakusalimia.
Kwani salamu lazima?
Kwani dada tuna ugomvi?
Yaani ningejua upo nisingekuja.
Hivi wewe nilikwambiaje juu ya dadako? Usilete wachungaji pale wala usimpeleke kwenye maombi. Inakuwaje? Mimi na kaka yako tumesema aende hospitali, wewe unajichukulia maamuzi wewe ya kutaka kumpeleka kanisani.
Kwani mama, mimi kufanya maombi au kutoa wazo kwamba dada yangu tumpeleke kwenye maombi akaombewe, mbona ni jambo la kueleweka na jambo la kiimani? Sasa sioni wewe unavonipiga marufuku hivyo, sijaona kitu ambacho cha faida ambacho wewe unakitaka sasa.
Wewe nani? Ina maana unamdharau kaka yako, unamdharau mama yako.
Mama, ina maana sasa hapo kuna uwiano. Ina maana Mungu na shetani, wewe unaniimanisha kwamba mimi shetani ndo mwenye nguvu. Mimi naamini Mungu ndo mwenye nguvu, na ndo maana nikatoa wazo hilo kwamba apelekwe kwenye maombi. Na bado mimi naendelea katika sala zangu zinanionyesha kabisa maombi ndo kila kitu, Mungu ndo kila kitu, imani hiyo ndo inanituma mamangu.
Imani yako wewe. Nenda kanisani, kagaregare, karuke judo, kafanye kila kitu, ila dada yako usimpeleke kanisani. Imani yako baki nayo mwanangu, sijui unanielewa? Baki na imani yako, ila dada yako aende hospitalini, na sisi ndo tunajichukulia uamuzi aende wapi, sio wewe. Sisi tukiamua tumeamua. Usikaidi agizo langu. Kama hujatoka hapa tumboni, nisikie tena umeleta mchungaji pale, sijui umembeba kwenda kwenye maombi. Wewe nenda peke yako, wewe nenda kagaregare huko kanisani, sio yule. Sijui unanielewa
Sasa mama, huko unapofikia siku sawa, mimi nitakusikiliza, nitafanya hivyo unavyotaka.
Jamani, nakupigia simu sasa hivi hupatikani. Au ulienda kwa wewe mwenzako?
Saizi mke wangu.
Salama. Hakuna kuingia ndani.
Kwani kuna nini mke wangu?
Mguu wangu mguu wako. Twende kwa mama.
Kwa mama tunaenda kufanya nini tena? Au swala lile bado lile lile?
Ah, sijui. Mimi mama kaniambia twende.
Haya basi sawa twende.
wanangu? Nimewaita haya maugomvi yanayoendelea kila siku, mimi siyataki. Tamika,
Mama,
mkwe wangu, nyinyi hamjui kama ni ndugu jamani, mpaka mnakutwa mkiwa mmekumbatiana kwa mila zetu za Kiafrika.
Na mama.
Sio Ulaya huku mtu na shemeji yake, mtu na babake kukumbatiana. Ni shemeji yako, inabidi umwekee heshima. Imekuwaje?
mi naona ni fikira tu za dada. Dada ana fikira potofu.
Lakini mimi na shemeji hakuna kitu chochote kinachoendelea. Namheshimu shemeji kama kakaangu na ninamheshimu dada pia. Siwezi kufanya ujinga wakati najua kwamba hapa nimekosea. Mimi kikubwa ninachoomba nisamee tu, ila asinifikirie vibaya.
Moyo wangu, nafsi yangu, roho yangu inaniuma sana dada, kwa hali unaopitia na mateso unaopitia inaniumiza sana. Unalalalala hivyo wakati siku za nyuma sikukuzoea hivyo. Ulikuwa ni mtu wa kucheka, kufurahi. Kwa kuwa na imani, naamini kupitia Mungu, Mungu atakuponya na utakaa sawa tu. Huyo adui muovu hakika ataaibishwa na kufedheheshwa tu. Na imani yangu itaniponya. Dada, natoka hapa nitakuja na mchungaji saa hii na muda huu. Na imani utakaa sawa na utaponywa kila magonjwa, kila njama ambayo adui ameifanya kwako itaaibishwa na kufedheheshwa.
Haina shida. Ndio maana nimewaita tuongee, musameheane, maisha yaendelee. Isijirudie shemeji yako muone kama baba yako. Msalimie kwa mbali na ukimwona umwekee heshima, sawa?
Ndiyo mama.
Mama, kwanza samahani sana kwa kile kilichotokea. Lile jambo lililotokea si kweli, jibu lake ni hapana. Na siku zote mapenzi ni kikohozi, hakiwezi kufichika. Na hata tungekuwa na mapenzi asili baina ya mimi na shemeji, lazima ingejulikana tu. Lakini mimi naomba tusamehe sana kwa lile jambo lililotokea. Hakuna chochote kilichoendelea.
Ni vizuri, ila hata wewe siku ukimkuta mke wako amekumbatiwa utajisikiaje? Si utahisi hivyo hivyo?
Hilo ni sahihi mama, hilo ndio kosa kubwa tulofanya. Lakini tusameheni sana kwa hilo jambo lililotokea.
Umesikia mwanangu, mume wako alivyoongea na dada yako alivyoongea?
Ndiyo, nimewasikia. Mi nimewasamehe kwa moyo mweupe kabisa. Tuendelee na amani, ila mimi namsihi mdogo wangu asirudie tena kumkumbatia shemeji yake, maana sisi ni ndugu.
Sawa,
Watu wakiona huko pembeni tutatiwa aibu, wanatutia aibu, watasema kwamba wao wanachangia mume.
ni kweli.
Yeah.
Basi haina shida, shikaneni mikono.
Amen.
Hakika Mungu ni mwema kila wakati.
Yes.
Mgonjwa mwenyewe ndo huyu. Tumehangaika ndugu, wengine walisema tumpeleke kwa mganga, wengine walisema tumpeleke hospitali, lakini hakika Mungu ni mwema mpaka saa hii na muda huu upo hapa.
Yeah.
Naamini utamponya na Mungu atafanya kitu kupitia hapa. Ndio yule pale.
Basi naamini yupo muweza ambaye ni Yesu Kristo. Jioni ya leo naenda kupona.
Amina.
Basi tuende kwenye maombi.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu muweza yote. Baba, anasema asante kwa uwezo wako na Roho Mtakatifu Mungu wetu. Tunasema kwa neema yako na uweza wako katika jina la Yesu. Tunaomba mtumishi wako huyu na mwanao mtakatifu katika jina la Yesu. Umweke kwenye mikono yako katika jina la Yesu. Anayeumwa Bwana, anaumwa katika jina la Yesu. Wamehangaika Bwana, wameenda kwa waganga, wameenda kwa kila namna Bwana, lakini upo wewe muweza, lakini upo wewe unayesimama Bwana. Wewe unaponya, wewe unaponya.
Katika jina la Yesu. Baba kamponye, Baba kaachilie neema, Baba kaachilie kibali juu yake, Baba kaachilie kibali juu yake, kila mipango mibaya, kila ugonjwa uko juu yake, kwa jina la Yesu akapona jioni ya leo, akapona jioni ya leo, atapokea uponyaji kwa uweza wako Bwana, anapokea uponyaji kwa uweza wako katika jina la Yesu. Neema yako Bwana itamalaki, neema yako Bwana izidishe juu yake, neema yako Bwana ionekane katikati yake, moto kaachiliwe, moto kaanguke juu yake, kila mipango mibaya iko juu yake iutolewe katika jina la Yesu, iwake moto katika jina la Yesu, moto uonekane juu yake, moto uachilie neema katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, Bwana muweza, onekana juu yake. Natoa katika jina la Yesu, na haribu kila mipango mibaya, kila mipango mibaya juu yake kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa jioni ya leo yanatoweka. Naona mtu anaenda kupona jioni ya leo, naona mtu anaenda kupona jioni ya leo, naona mtu anaenda kuachiliwa, anaenda kuachiliwa. Achia katika jina la Yesu, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana wa majeshi, onekana jioni ya leo, onekana kwa mamlaka ya jina la Yesu, pona jina la Yesu, kila mipango mibaya juu yake kwa jina la Yesu, achia kwa uwezo wako katika jina la Yesu. Uwepo wako Bwana ni mkuu juu ya maisha yake, uwepo wako Bwana ni mkuu juu ya maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto, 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 moto katika jina la Yesu, moto katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Kila roho mbaya, kila roho chafu juu ya wachawi, juu ya mipango mibaya, juu ya ushirikina, kila mitego juu yake kwa jina la Yesu acha moto, kwa jina la Yesu achilia moto. Jioni ya leo anaachiliwa kwa jina la Yesu. Kila vitu vile mbele yake jioni ya leo inaachiliwa, jioni ya leo inaachiliwa, jioni ya leo inaachiliwa.
Baba ukamkomboe dadangu.
Bwana, jioni ya leo achia neema, achia neema, achia neema.
Baba ukamkomboe dadangu.
Yesu, achia neema yako Bwana, achia neema juu yako. Ni wewe Adonai, ni wewe Adonai, ni wewe Shama, ni wewe mponyaji, wewe ndiye Bwana. Pona jioni ya leo unakuja uponyaji.
Baba, Jesus.
Naona mtu anaenda kufunguliwa jioni ya leo. Toka katika jina la Yesu.
Rabosa
Katika jina la Yesu. Mtu anaona anapona jioni ya leo. Mtu anaona anapona jioni ya leo. Mtu anapokea uponyaji jioni ya leo kwa uwezo wake. Mwenyezi Mungu, asante kwa neema yako. Kibali chako kinaonekana juu ya watu wako, Bwana. Bwana wa majeshi, nakuona katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Iko lebo sasa na bosa. Katika jina la Yesu uponyaji. Kila vita juu yako jioni ya leo zinapona katika jina la Yesu. Kila vita iliyoko mbele yako jioni ya leo zinaisha katika jina la Yesu.
Baba, asante Yesu.
Katika jina la Yesu. Asante Bwana. Asante kwa uwezo wako Mtakatifu. Pona jioni ya leo unakuja uponyaji.
Baba, Jesus.
Naona mtu anaenda kufunguliwa jioni ya leo. Toka katika jina la Yesu.
Rabosa
Katika jina la Yesu. Mtu anaona anapona jioni ya leo. Mtu anaona anapona jioni ya leo. Mtu anapokea uponyaji jioni ya leo kwa uwezo wake. Mwenyezi Mungu, asante kwa neema yako. Kibali chako kinaonekana juu ya watu wako, Bwana. Bwana wa majeshi, nakuona katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Iko lebo sasa na bosa. Katika jina la Yesu uponyaji. Kila vita juu yako jioni ya leo zinapona katika jina la Yesu. Kila vita iliyoko mbele yako jioni ya leo zinaisha katika jina la Yesu.
Baba, asante Yesu.
Katika jina la Yesu. Asante Bwana. Asante kwa uwezo wako Mtakatifu. Awe Bwana Yesu, tunasema asante kwa uwezo wako. Tunasema asante kwa neema yako Bwana. Jioni ya leo tunaona ukuu wako juu ya mahali hapa Bwana. Mwanao huyu Bwana akipokea uponyaji. Hakika wewe ni Bwana. Hakika wewe ni Bwana unayeweza. Katika jina la Yesu. Asante mtumishi Jackson, naomba nisomee Zaburi 35.